Munifuate hapa. Kila mtu anayeamini Yesu Kristo. Amen. Simama kidogo. Kila mtu anayeamini, wewe naangalia kule. Kila mtu anayeamini Yesu Kristo anaenda hapa. Simama. Kufika hapa anasimama kwa Yesu Kristo. Na wakati anaposimama hapa, kitu cha kwanza ambacho Bwana Yesu atafanya, atamsamehe huyu. Semeni amen.
Amen.
Akishamsamehe huyu kwa jinsi amekiri na kukubali huyu, ndipo sasa huyu anamtengeneza, anamfanya.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Kwa ajili ya huduma, karibu sana. Karibu sana, karibu sana kwa ajili ya huduma. Karibu sana, Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru kwa sababu nimeonekana mbele zenu. Ni miezi karibuni miwili na vitu sionekane hapa kwa matatizo ya magonjwa. Na nilipopata habari ya kwamba nitafundisha, kama jinsi Mwangalizi amesema tu, mtoto wangu akasema tumeshangaa wamekutaja jina. Nikamwambia nitaenda, labda ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. Wale wote ambao wanitambue, mimi najulikana kwa Pastor Minister Medard Wahidi, ni mtumishi mmoja katika watumishi wa kanisa la Kefa. Cha kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu nimeonekana mbele zenu pamoja na maombi yenu, nasema Mungu awabariki. Cha pili nitafundisha neno licha ya dakika zimeshaondoka sana. Ningewaomba munibariki kwa macho yenu. Huyu haya kuwa muamini akingali mtu tu hajaokoka huyu. Na hii kitu tumeacha wazi, tutaona kutakuja nani hapa, na baadaye tutaongeza watu wengine hapa. Semeni amen. Mchungaji, omba Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa watakatifu, Simba wa kabila la Yuda ndiwe jina lako, mwaminifu na mtakatifu kwetu, tuko mbele za uso wako kupokea mausia yako. Acha neno lako lizame, acha neno lako lipenye katika maisha yetu, acha tupokee na mwalimu Mungu ni muache mikononi mwako, jitie kama chombo. Umejitapa Yesu kuwa wewe ni mwalimu mkuu. Shuka na ualimu wako mahali hapa kwa masaa kama haya na muda kama huu, ili tukuone nasi tusikie yale ambayo Mungu umeshuka nayo. Pendo wa agape ushuke kwa ajili yetu. Mkutano mzima tunakuwa hapa kusikiliza mausia yako. Amani, upendo, heshima na upendo Mungu tunaacha kwako. Ni kwa utukufu wa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Haleluya. Amen. Hebu tufungue ama tuchukue Biblia zetu tufungue katika waraka wa Paulo kwa Galatia sura kubwa yake ya 3 mstari mdogo wa 26.
Barua kwa Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26.
Galatia 3:26 inasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Amina.
Rudilia.
Galatia 3:26 inasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msomaji wetu amesoma vizuri, na wewe unifuate vizuri kwa utaratibu. Aseme kwa kuwa nyinyi wote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Semeni amen.
Amen.
Lombaka benu bose bibyo mushile bana ba abecha onjela yabo kwacha. Haleluya. Onjela yabo kwacha muyeta ninoto abecha nitakuwa na changa changa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ina maana tunaitwa wana wa Mungu kwa njia nyingine, na njia hii inasema katika kumwamini. Katika kumwamini tu atakuita kuwa mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Huyu Bwana Yesu pale bado hayakuwa hata ni mtoto pale, iko seliba pale. Kichwa changu ambacho nitafundisha kwa siku ya leo, somo langu ambalo nitafundisha kwa siku ya leo ni mashindano na dhambi. Mashindano na dhambi. Katika lugha yetu ya Kibembe, amina mitangwa na bobe. Haleluya. Amina mitangwa na bobe. Mashindano na dhambi. Bita bitule nabyo na bobe. Haleluya. Unifuate polepole wanafunzi wangu. Kwa hiyo napendaka kutoka pale kuya hapa, nitaweza kusumbuka sumbuka sana. Nitashukia hapa. Ole wachungaji, sijui kama mtakuwa mnaona hapa. Lakini sio ole ya Zambia. Nasema kichwa changu ni mashindano na dhambi. Na wakati tunaposoma waraka huu wa Paulo kwa Wagalatia sura ya 3:26 inasema sisi tunaitwa wana wa Mungu kwa njia ya imani, na sio imani tu, ni imani katika Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa munifuate hapa. Kila mtu anayeamini Yesu Kristo. Amen. Simama kidogo. Kila mtu anayeamini, wewe endelea tu. Kila mtu anayeamini Yesu Kristo anaenda hapa. Simama. Kufika hapa anasimama kwa Yesu Kristo.
Na wakati anaposimama hapa, kitu cha kwanza ambacho Bwana Yesu atafanya, atamsamehe huyu. Semeni amen.
Amen.
Akisha msamehe huyu kwa jinsi amekiri na kukubali huyu, ndipo sasa huyu anamtengeneza, anamfanya. Baada ya kumfanya, anamwita kwamba huyu ni mtoto wa nani? Wa Kristo. Ndio anakaa chini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada sasa ya kukaa chini hapa, anakuwa mtoto wa Mungu. Hatua ya kwanza aliomba, aliamini ndani yake, akafanya hatua sasa ya kumfuata huyu Yesu. Na kabla Bwana Yesu hajampatia jina, Bwana Yesu alimsamehe. Na kisha kumsamehe akamtengeneza, na kama akamtengeneza ndio akampatia jina mwana wa Mungu. Semeni amen. Na wakati huu sasa kuitwa mwana wa Mungu, kujulikana na Yesu, ndipo sasa mapambano makubwa yanakuja kati ya huyu na huyu. Haleluya. Huyu sasa ndio anaanza mapambano na huyu, kwa sababu amemtoka hapa, ameingia mito sasa mwana wa Mungu. Hapo ndio kuna shida sasa ya huyu na huyu kuwa na mapambano makubwa makubwa. Haleluya.
Amen.
Mnanifuata? Sio wote tayari tumekiri dhambi zetu na kumwamini Bwana Yesu, na Bwana Yesu akatutengeneza, tunaitwa sasa hivi watoto wa nani?
Wa Mungu.
Na kama tunaitwa watoto wa nani? Wanao wa Mungu. Sasa tunakuwa na mapambano na huyu bwana mkubwa Shetani. Bwana mkubwa lakini. Haleluya. Haleluya. Mnaelewa kichwa changu? Mashindano na za unifuate, kwa sababu tuangalie kanisa linaenda wapi. Amen. Katika somo langu sasa nitafunza mambo haya na kwa sababu muda ni mdogo, naona nitaanza kufunza hata mambo mawili tu. Semeni amen. Kwa sababu muda ni mdogo, ila nikupakize ndani yako usikie kitu. Mwambie mwenzako tusikie kitu. Nitafundisha neno la kwanza, utambulishi wa somo langu. Neno la pili nitafundisha adui za Mkristo. Haleluya. Huyu bwana si ameshatoka huku, anakuwa wapi? Kwa Yesu. Amen. Ina maana sasa huyu bwana huyu anamchukia huyu. Huyu anakuwa adui wa nani? Haleluya. Haleluya. Ya tatu nitafundisha njia za kushinda adui zetu. Na ya nne itaingia kwenye hitimisho.
Sawa.
Hebu twende kwa haraka. Kitu cha kwanza ni utangulizi wa somo letu.
Chukua wote kwa staili ile ambayo utapenda.
Katika utangulizi, ukikamata Biblia yako, ukifungua katika waraka wa Paulo kwa Wagalatia, angalia ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 5, utakutana kuna utangulizi pale ya mambo haya mawili. Jambo la kwanza, Paulo aliwasalimia Wagalatia. Jambo la pili, Paulo alishangaa kwa nini Wagalatia wapotoke. Ndio mambo mawili hayo ambao Paulo alianza utangulizi wake. Haleluya. Haleluya. Na hii inaikaka matatizo kwa watu.
Ukiwa na shida kwa mtu fulani, unapenda kwenda kumwomba alimeti, unapenda kwenda kuomba jembe, unafika tu mbali meti, nipatie alimeti, nipatie shoka, atakuima. Atakuima kwa sababu haukukuwa upande wake. Haleluya. Cha kwanza fika, mwambie mama umelala je? Uko namna gani na watoto? Atakupenda kwa saa ile. Ah, uno mwana uno hapo nzima nini tende vile, atakupenda. Na kila ambacho sasa tutafuatilia, naweza kupata kalimeti, atakuima? Hawezi kuima kwa sababu ulianza kumjulia hali. Paulo na yeye akaanza kuwajulia wanani? Wagalatia, na kuambia jambo. Na kanisa ya siku hii hakuna tena majambo hapo. Haleluya. Hakuna majambo, hakuna. Hata wenyewe kiti kimoja hivi anafika anajikalia hapo, mwingine anajikalia hapo, na kwaka naangalia labda wachungaji. Ah, mwila mkiana hapo. Tole batolo la yo. Mwila mkiana ndiye. Unaona matatizo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sito tombo. Palitu nani tombo itenda ufunguruma mato nanga musimanga wote. Haleluya. Kwa hiyo kulingana na hiyo sasa, Paulo ndipo sasa akaonyesha msimamo kwa Wagalatia kwa njia tatu. Paulo akaonyesha msimamo wake kwa Wagalatia kwa njia tatu. Msimamo wa kwanza, kuona jinsi Wagalatia wamepotoka. Haleluya. Na utakutana kanisa siku hizi zinafanya nini?
Amen.
Mapoto.
Zinapotoka. Paulo sasa akaanza kuleta msimamo wa kwanza, ulikuwa wa kutetea mamlaka yake na wito wake ambao aliitwa, akaambia wanani? Wagalatia. Hiyo ilikuwa anajitetea kibinafsi. Msimamo wa pili, Paulo akautetea ujumbe ambao alileta kwa Wagalatia. Baadaye Wagalatia wakapotoka. Amen. Paulo akakumbuka mafundisho yake ambayo alipatia Wagalatia. Wagalatia, hiyo ilikuwa mafundisho ya Paulo kwa kutetea injili ya Yesu.
Ya Yesu.
Na ya tatu, Paulo akatetea uhuru wa injili. Uhuru wa injili, yaani utendaji kazi ambayo nilifanya, tena hao watu wamepotoka, muda wote nilipoteza, tena nini? Akakumbuka utendaji kazi wake kwa Wagalatia.
Wagalatia.
Wagalatia. Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Basi labda utaniuliza mwalimu, mbona unasema sema Paulo, Paulo, Paulo? Paulo alikuwa nani? Nimeanza Paulo tu, lakini Paulo ndiye alikuwa mwandishi wa waraka huu. Semeni amen.
Amen.
Paulo ndiye alikuwa mwandishi. Lakini Paulo alikuwa na mada kubwa. Yaani alikuwa na shabaha kubwa kwa Wagalatia. Kwa sababu yeye alipeleka injili pale na akaona Wagalatia wameshapotoka, wameshaachana na injili yake. Paulo akapenda kuwakazia juu ya wokovu wa neema kwa njia ya imani. Semeni amen.
Amen.
Neno neema ni upendo, na sio upendo kama wengine ambao unaotegemea. Neno neema ni upendo wa Mungu mwenyewe, jinsi anavyopangilia mwenyewe. Haleluya. Sio kwa uwezo wako, hapana. Ni upendo wa Mungu unaotembea kulingana na imani yako ndani, jinsi unavyomtembelea yeye. Semeni amen.
Amen.
Bwana Yesu alitoka mbinguni akaja hapa duniani, au kumwambia Bwana Yesu njoo. Alikuja kusulubiwa na kubandikwa kwenye msalaba, hakumwambia Bwana Yesu fanya hivi. Hapana. Ni kwa huruma yake mwenyewe jinsi alivyoandaa. Semeni amen.
Amen.
Na ndio maana wanasema Pokea wokovu kwa njia ya neema ya nani? Ya yeye. Kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani, njia yako ya kukubali. Haleluya!
Amen.
Ukubali Bwana Yesu ametoka mbinguni kwa hiari yake mwenyewe. Ukubali Bwana Yesu ameteseka kwa hiari yake mwenyewe kwa sababu ya kuja kuniokoa nani? Mimi, wewe. Haleluya!
Amen.
Ulimlipa ngapi? Ulimpatia zawadi ngapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kulingana na mambo kama hayo utakutana sasa kusudi la Paulo. Paulo aligundua neno moja kwa Wagalatia. Semeni amen.
Amina.
Paulo aligundua neno moja kwa Wagalatia, akaona kumbe Wagalatia kama walipotoka kuliinuka walimu wengine wakadanganya wale Wakristo wapya, waongofu wapya. Ndio maana watu wote wa Galatia wakachangamana na mambo yasiyokuwa ya ukweli. Paulo akagundua hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaweza kuwa sio wote tuko hapa, tunaweza kuwa sio wote ni walimu, lakini kutana na injili ambayo iko natoka ni utofauti tofauti ambayo itawachanganya nyie. Semeni amen.
Amen.
Na moja kwa moja kanisa linaanza tikisika. Linaanza tikisika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen. Amen.
Niwaambie siri,
Tuambie.
hata ukiwa mwalimu, hata ukiwa mchungaji, ukiandaa somo lako, cha kwanza angalia lile somo linakuhubiri nini wewe. Haleluya.
Amen.
Uangalie kama linakuhubiri nini wewe, kwa sababu huko nyuma kuna watu wachunguzi pia. Wakati unaposoma na kuhubiri, wale wanasema nini? Keke na yeye vile. Haleluya.
Amen.
Na akisema keke na wewe vile, na maana kule vile mwisha kufanya nini? Mchanganyiko wa mawazo.
Mchanganyiko wa
Ndipo sawa Paulo sasa akaandikia Wagalatia kwa mambo mawili. Jambo la kwanza alipinga. Haleluya.
Amen.
Mambo la kwanza alipinga, tuseme kama mwangalizi mwenyewe akipata mhubiri hapa, wakienda pembeni ni lazima asimame mbele ya watu na aseme hapana. Haleluya. Kwa sababu ndani ya kundi kumeingia mbwa mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo akapinga, na kama alipinga, alipinga mafundisho ya wengine ambao walisema juu ya tohara kwenda Botende. Wamoja walisema kwamba kuamini Bwana Yesu Kristo basi uende Botende, uende tohara. Haleluya. Ikaenda tofauti na mafundisho ya Paulo kwa njia ya wokovu ya neema ya Mungu. Akasema hapana, hayo yote ni mambo ya sheria ambayo yalilingana na Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya ni wokovu kwa njia ya neema ya nani? Ya Mungu, si mambo ya tohara tena. Haleluya. Kama ukulake kambale kwa sababu haina magamba, achana na hiyo.
Amen.
Kama ukulake bata kwa sababu haina hivyo, kula. Kama unapenda kula damu ya nyama, piga, kula. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo akapinga sasa vile. Ya pili, Paulo akapenda kuweka wazi sasa. Haleluya.
Amen.
Nishakafata historia ambayo ya umma. Kusikia mwangalizi mchungaji wanatangaza kitu. Oh, mchungaji hasitaki kuhubiri.
Sitenda bikroso mbele ya bakristo na mule bakeni. Haleluya! Wale wanaosema vile wanachangia.
Amen.
Neno la Mungu halina maficho yoyote. Haleluya! Neno la Mungu aliendeshwa na mtu yoyote.
Amen.
Paulo ndipo akagundua akasema mambo yote wazi. Aseme tunapokea maisha ya Roho Mtakatifu na kazi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Basi hakuna kwa njia ya sheria. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawatia wazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni utangulizi wetu. Na mwenyewe atakuwa na swali kwenye utangulizi, basi andika swali kako kadogo, karatasi peleka kule mbele. Tunaingia neno letu la pili. Tunaingia neno letu la pili linalosema adui za Mkristo. Hebu tupepee Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mnapenda kujua adui za Mkristo?
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwa nyingi kanisani miaka mingi sio kujua adui ya Mkristo. Kutoa sadaka zako sio kujua adui ya Mkristo. Kufanya marambe sio kujua adui ya Mkristo. Haleluya. Tulikuwa na mama mmoja kwa sababu mimi naona hapa kutumikia hapa hapa nitarudia kwangu hapa emba ndio kwenye tutaenda kutumikia. Kujua kuwie kuna safari pale. Akujua hiyo. Haleluya.
Amen.
Kwenye ulipo ndio mahali pako kwenye upo. Kila fasi ni fasi ya mtu. Na kama unachunga manguo aseme hii nitaenda kuvalia Bulaya na lwako. Hii manguo nitavalia nikienda wapi na vaa hapa, hata kwa udongo mwekundu vaa, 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 vaa. Usipovaa utaifanyia mahesabu kama ni kwa familia wako. Wewe kufa tu ni kulia. Kashinde kila tobosoke ile tu ndo bana. Siku mbili wanaanza kufukuza nyumba yako ambayo ulijenga. Anaanza kunuka. Wako wanaume, wako wa kutosha. Kumbe ni maandalizi ya kuanza kugawa vitu. Haleluya. Haleluya. Lakini angalia, unashindwa kuelewa kama una maadui ambayo inakuzingira. Unashindwa kuelewa kama una maadui inayokuzingira. Huyu kutoka hapa kwenda pale, tayari hapa anakuwa na maadui inayo. Sasa kama huyu afahamu huyu ni bure. Haleluya. Kama uko Mkristo hapa miaka mingi huko hapa na ujue adui wako, ovyo utapepetwa. Utapepetwa. Hebu tuone maadui ambayo inazingira huyu bwana. Simama. Huyu anakuwa mtu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Yesu. Ikaa hapa. Watu watatu wakuimbie, watoto mkui. Watoto wanasinzia, angalia. Chukua pipi, mwenyewe analala atapata pipi. Chamuono basi batama na chamuono. Chama tu wae. Wanawake njoo. Wanaume watatu mbio.
Alisema
Acha kibia pale. Wanaume wali bazingiro.
tutamuingizia na kanisa na pale wachungaji tutawaonyesha pia.
Kamateni mtware. Wanawake wane mbio.
Kwenye rekodi yake. Ni wewe tu utaangalia kama
Atoi mzee, tena ni mzee toka. Kwa imana.
Unishike sasa nizunguke na hiyo, nitazunguka nayo.
Bwana. Mkae nyuma yao tena nyinyi mkamatane. Shetani msingia kule.
Ni yake.
Ndio mbio kamatane. Kwa hiyo wengine hapa, wengine mstari wa pili hapa. Nyinyi mkae katikati. Wawatiki nyinyi mkae mzunguko wa katikati. Aha, hivyo msibanane hapa. Wa vijana, mama chamono longi chamono mama. Nyate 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 kama mtoa chamono.
Acha kwanza niende nazunguka na.
Tunaangalia sasa maadui ambao inamzingira huyu ambaye alimpenda Bwana Yesu na nyie kama tena mzunguke tu. Shetani sike nao bwana. Ah, bandu kwa chamono tena mafundisho hapo timwa wapi la. Baba ni yano. Unapatana? Haya, Bwana asifiwe sana. Hii kundi ya katikati hii, adui wa kwanza huyu wa katikati, jina lake dunia. Hii adui wa katikati, jina lake nani? Dunia. Adui wa kwanza kwa mtu ambaye umeshampenda Bwana Yesu na kumkiri, na Bwana Yesu kusema kwamba ikaa hapa, wewe ni mtoto wangu. Adui wa kwanza ambaye atakuudhi ni nani? Tunaenda polepole. Adui wa pili ndio hawa. Hawa ndio mwili. Watu wanamzingira nani? Huyu mwenyewe aliitika Bwana Yesu Mkristo. Na adui wa tatu ni shetani. Imani yake atomo. Kwa ntomana hii grupu ya kwa antunga wote ah. Ndio makundi matatu ya maadui ambayo ukiogopa yanakuzingira wewe. Semeni amen. Na kama wewe haujui haya maadui yote haya yatakupepeta, hautajua kama unaenda wapi, uitwe Mkristo, uitwe nani, haya maadui yote yatakupepeta na hutafanya chochote. Haleluya. Tunaanza kujifunza adui wa kwanza. Adui wa kwanza, wapandishe vidole. Haya. Hivi. Mkorea. Haleluya. Adui huyu wa kwanza anamzingira huyu. Mamona unaona furuto ano. Kwa kweli anaweza kutoka huyu, huyu anaweza kutoka. Hebu wasomaji wetu, angalia Yohana sura 17 mstari wa 14 taruka 16. Tuangalie dunia hapa.
Injili ya Yohana 17
Haya, munifuate wandugu.
mstari wa 14. Mimi nimewapa neno na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Aha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu sasa njoo baba. Yesu ndiye anakuja sasa. Anaambia yule aseme nilikupa neno langu. Na mimi kukupa neno langu, hii dunia inakuchukia. Na kama inakuchukia ni kwa sababu mimi sio wa dunia hii. Na wewe ambaye unakamata neno langu, na wewe pia sio wa dunia hii. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kumbe ndani ya huyu mna kitu. Amen. Ndani ya huyu mna kitu. Swali ni kitu gani? Ndani ya huyu mna kitu ambaye huyu bwana alipakiza, kwa sababu yeye sio wa dunia hii, na kwa sababu huyu haiko wa dunia hii, na yeye pia anakuwa wa dunia ambayo iko juu. Sasa huyu anapakiziwa neno gani?
Haleluya.
Amen.
Wanafunzi hata kujibia tena hawa ni washetani wote hao.
Neno. Neno.
Haleluya.
Amen.
Ina maana ndani ya huyu mumefichwa nini?
Neno.
Neno ambayo ndio nguvu motere yake ya kupata nafasi ya kutoka hapo mahali alipo. Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amina.
Kwa hiyo dunia ina mambo mengi, ikundi ina mambo mengi, ikundi ambayo huyu hawezi kufanya chochote huyu. Na we mama, we baba, ujue ndani ya dunia hii ambayo unaishi muna mambo mengi ambayo hauwezi wewe mwenyewe kujitatanua. Biblia yangu inasema kwamba dunia inapita na mambo yake yote, lakini neno ambalo liko ndani yake huyu halitapita kamwe. Kumbe ndani yetu ukiweza muamini Bwana Mungu wako kwa imani, ndani yako mna kitu. Msipokuwa kitu basi umasala hautafika. Kanisa la katikati la wiki hautafika. Kanisa la Jumapili utakuwa na udhaifu. Na mchungaji anaanza kulalamika kila saa. Angalia kanisa linaenda wapi? Angalia kanisa linaenda wapi? Angalia kanisa linarudia nyuma. Haleluya!
Amen.
Ina maana ndani yako tayari umeshazingirwa na adui bila wewe kutambua adui ambaye anakuzingira ni nani. Labda utauliza, mwalimu, kwa nini sasa? Kwa nini sasa tuko hapa duniani? Mungu asitutoe hapa moja kwa moja atutie wapi? Hapa. Haleluya.
Amen.
Huyu anatiliwa hapa kisiki ni kwale, huyo anatiliwa hapa kisiki ni kwale. Ni kwa sababu dunia itambue kwamba Bwana Yesu alikuja kwa ajili yake ya kumuokoa huyu. Semeni amen.
Amen.
Na kama uko katika dunia hii, ni wewe tu kuzingatia kile ambacho huyu Bwana amepanda ndani yako. Lakini huko ndani ya dunia ni kwa sababu ya ushuhuda wa Bwana Mungu wako. Haleluya. Kwa hiyo sisi wa Kristo ni watu wa mbinguni. Na kama tunakaa ndani ya dunia tuna shabaha. Angalia Wafilipi 3:20.
Wafilipi 3:20 inasema hivi: kwa maana sisi wenyeji wetu samani 3:20. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni.
Semeni amen. Hebu tukampepea Bwana.
Amen.
Kwa sababu tuko hapa lakini wenyeji wetu tule watu wangu ikulu. Haleluya. Tayari Bwana amesha kuomba huyu wa neno ndani yake. Amen.
Amen. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Haleluya. Na kama tuko hapa duniani na kama tunakaa hapa tunasubiria Bwana Yesu kwa wakati wake wa kuja, ni kunyakua kwa kanisa.
Amen.
Kama wewe hujui yote, utashindwa kuelewa wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa, kwa sababu ndani yake hamna kitu. Ushimbele oh ufuntua bila. Ana futu wale ya kwanza ni wale ndio mwita.
Mleka.
Hemu ndeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mafikiri yetu ama mawazo yetu yanapaswa kuwa juu ya maneno yaliyo mbinguni. Hapana mtayo. Kwa hiyo mafikiri yetu hapa na maneno yetu yote yaseme kulingana na mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo katika mapigano yetu hiyo so ne na yobe ati. Omunde bibi no so ne wa mo ha no bu jo nya te ja. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu.
Anakuwa anaponyesha magonjwa kwa njia yake. Amen. Kwa njia yake. Nishimulie mambo sina la nyinyi sauti. Nilikuwa najua labda siwezi kutoa sauti. Lakini niko naitoa kwa sababu fulani maalum.
Amen.
Kwa hiyo maneno ni mengi hapa duniani. Amen. Na ni lazima wewe uichunguze, uifahamu ndio utakimbia dunia. Bila hivyo hakuna. Sasa kuna swali sasa ambalo nitawapiga, mniambie huko mwenye kushinda dunia ni nani? Swali yangu. Usiseme wachungaji, mseme. Mwenye kushinda dunia sasa ni nani? Hata ambao nimefundisha. Mwenye kushinda dunia ni nani? Mwenye kushinda dunia ni nani? Mwingine atakusaidia.
Waima anuna wa wakelo ni kambo ne mwene ombe wakinte.
Aseme.
Waima anuna wa wakelo ni kambo ne mwene ombe wakinte.
Haleluya. Huyu anaenda pa. Amen. Anayeshinda dunia sasa ni yule yeyote anayemwamini Bwana kwa njia ya nini? Ya imani. Kwa njia ya imani. Haleluya. Kwa hiyo inayoshinda vita hapa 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 ni imani yako. Ile ambayo ulitoka kumwamini Bwana ndio itashinda hii dunia. Lakini bila hivyo hauwezi, hauwezi, hauwezi. Si kwa nguvu zako hauwezi. Hauwezi.
Amen.
Utashinda kwa nguvu ya kumwamini Bwana Yesu kwa Mwokozi wa maisha yako basi. Lakini kwa hivi hivyo hauwezi. Huyu Bwana hauwezi, huyu hauwezi, hauwezi. Haleluya.
Amen.
Watu watatu ndio hapo. Ndio watu watatu. Ndio kumalizia. Watu watatu wadugu hapo imani. Ase muno. Simuonekana? Na kubwa kama mambo kwa. Bo. Kuya wana kazi yako. Kia hapa hapa hivi. Wewe kwenda hapa. Fanya mikono. Huku kwa huyu bwana, bwana mwangalie. Ama mpatie mgongo. Wewe kuja. Wewe tia mkono barrier. Haleluya.
Amen.
Huyu bwana sio shetani huyu.
Ndio.
Tunasema huwezi kila kitu chochote kumshinda huyu bwana. Huyu utafanya nguvu mpite huyu bwana. Wewe tia mkono. Wewe ufanye nguvu mpite. Huyu atakuziwia. Wewe tia mkono. Huyu ndio Bwana Yesu. Kazi yake anatia mikono tu uje wewe. Amen. Wewe unaenda kufanya tu, huyu anakuzuia. Wewe ufanye upite hapo pole pole. Pole pole anakuzuia unarudia, usiende kwa haraka. Usiende kwa watu wewe.
Ngambata roho.
Anakuzuia unarudia, eh? Haya kwanza pole pole. Wewe mikono hivi. Haleluya.
Amen.
Yaani huyu hawezi kupita huyu. Huyu atapita huyu kwa neema ya huyu. Huyu anasema njoo, njoo. Lakini wewe unazuia tu. Haleluya. Kwa sababu imani iko nguvu, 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 nguvu. Tunampita kulingana na jina la Yesu.
Amen.
Bila hivyo hakuna. Sasa wewe kwa jina la Yesu kuwa na imani unalegalega, au utafanya chochote. Si wachungaji hamfanyi chochote. Ndio, hiyo. Haleluya.
Amen.
Amen. Na ndio kazi iliyopo kwa sasa katika dunia. Mambo ni mengi katika dunia hii. Na Biblia ndio ina mambo mengi ya utamu. Dunia ina mambo mengi ya utamu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ambayo inakuhangaisha. Itandoko mbebe kofi ano mwana wangu. Ukabe na ngoma haya. Unaona? Na wama maana yake anaogopa kufa. Na kufa ni njia ya kwenda Mbinguni.
Ah.
Sasa wanani wanapenda wakufe kwa sababu waende mbinguni kwa siku ya leo? Tuombe Mungu. Tuombe. Haleluya. Kwa hiyo dunia ina mambo mengi na mambo mengi ambayo iko ndani ya Biblia ndio inatuzingira kwa siku hizi kuponda Ukristo we.
Amen.
Tumpatie Mungu kazi, tumpatie Mungu muda. Muda wetu wa kazi upunguke, muda wa Mungu kuwe mwingi. Haleluya. Usipopunguza ile muda, ukiwa na muda mwingi kwa sababu ya bwana shetani, basi unaangamia. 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 Unajua ni Kristo. Tocho anaungwa ni macha. Ndio mbona kanisa bwana wewe. No, majaribu bwana.
Yeah.
So ya hao kama majaribu mete. Ma, ndio tu meshi. Kama chila kidogo kusukuru kuchukua abere kopo. Haleluya. Na ete mwalimu wangu ili mundu wabuzingira kuko tayuba to. Wabuzingira tayuba to. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na baraka na baraka na wacho. Mwachi. Mwalimu mambo tombo naomba. Naomba. Sanga mesi ndio ya mbate ya mkumu. Ye, ana wake. Haleluya.
Amen.
Mwalimu tuzo yole na bachoro tuzo ila ole. Kalola linganisha muda. Usizingirwe na dunia. Haleluya.
Amen.
Mambo ya dunia inapita, lakini ya Mungu haipite. Haipite. Adui wetu wa pili, mwili. Mwili kwa hapo. Mwili. Kamata huyu na huyu wafanye hivi wote hapo mbele. Mwili. Ah. Soma Rumi, soma Rumi, soma Rumi. Rumi. Umeshampata? Rumi 7:18.
Rumi
18.
7:18 inasema hivi: kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, hali kutenda lililo jema sipati.
Haleluya.
Amen.
Aseme ndani yangu muna magomvi. Ndani yangu muna magomvi, na magomvi ni ipi? Ya mwili na ya roho. Ya roho. Mwili unatamani kupigana na roho. Na roho pia inatamani kupigana na nini? Na kile ambacho niko napenda kufanya sikifanye. Bwana atuhurumie sana.
Amen.
Sikifanye. Sikifanye. Angalia pale kuna mambo magumu. Soma Wagalatia 19 pale ama Wagalatia 5:19. Hatutasoma wapi? Tutasoma nyumbani.
Asante.
Utakutana mambo ya mwili ni dhahiri ambayo inamzingira huyu asitende kile ambacho roho anapenda. Na utakutana mambo ya roho pia inamzingira mwili asitende yale ambayo mwili anapenda. Ndio magomvi iko pale. Ni wewe sasa wa kuamua, wa kuangalia. Usizingirwe hapo. Haleluya. Usizingirwe. Kwa sababu unaweza kuwa ndani ya huyu Bwana, ni lazima utembee sawa sawa na huyu Bwana jinsi anavyotembea. Paulo, Petro wakamwambia wakati Bwana Yesu alipofungwa, wanaenda Kwenye bodi ya moto. Watu wakakaa pale wakamchunguza, wakamwambia hata huyu, hata huyu, hata huyu. Petro alifanya hata ufanye vile, hata kwa kutembea kwako unafanana na nani? Na yule. Haleluya!
Amen.
Ni lazima tufanane na huyu, ndio maana tutaweza kila kitu. Si kwamba unaitwa Mkristo, Mkristo kwa jina, ni Mkristo tu, lakini itwa Mkristo kwa kutembea kwa nyayo ya nani? Ya Bwana Yesu. Jinsi anavyotembea, jinsi anavyofanya, umuike. Usipewe jina la Abuja na utumike kama jinsi Abuja alikuwa anafanya. Na ndio matatizo ya magonjwa iliyo ndani ya mwili wetu. Angalia Mkristo ule, lakini wengine wananyenyekea kwa sababu ndani yao kuna kitu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu anasema kwamba kwa wiki tuwe tunaingia siku tatu. Tuliingia kama siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tatu. Tulikuwa watu 15. Kesho yake kule kuingia tukawa watu 12. Kuona wale ambao walifika ile siku ya tatu walikuwa wawili, watatu. Kunaingia wengine wapi? Wale wote ambao walikuwa hawakuonekana tena. Si mchezo huu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hautamweza shetani. Huyu bwana ni wa hatari. Huyu anajigeuza kama malaika wa nuru, ndio utamuweza wewe. Kama kuzingatia maneno ya huyu utapotea. Na siku hizi zinakuja. Haleluya. Siku zinakuja. Kama kuelewa adui wako basi utaanguka. Kwa sababu adui huyo anakuja kwa siri, anakuja kwa sura ya huyu bwana. Anajitapa huyu bwana. Na nyewe watu kumuona kwa sababu hamchunguze maandiko, hamzingatie neno la Mungu, mtaangukia yeye. Haleluya. Wagalatia wakuelewa walimu ambao waliowafikia moja kwa moja wakatikisika. Paulo akasirika, akalaumu injili nyingi ambayo nilienda kufundisha pale, lakini inaharibika bure. Angalia ndani ya moyo wako, angalia jinsi ulivyookoka, angalia unamfuata nani. Muda unaisha, muda huu unaisha.
Amen.
Wasiwadanganye, muda unaisha, muda unaisha. Omba Mungu ukue mwisho wa somo langu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mtu wa nyuma ndio huyu shetani. Bwana simama. Kuya hapa. Kiongozi. Haleluya. Hebu angalia Wakorintho wa pili. Tusaidiane hivi vifungu viwili tu na tumalize.
Wakorintho wa pili,
4:4 na Efeso 2:2.
Wakorintho wa pili 4:4. Korinto wa pili 4:4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao.
Simama baba. Aseme ndani yao huyu Bwana ana majina mawili. Yeye ndio Mungu wa dunia. Wanao wanamchokoza. Wanani wanamchokoza? Yeye ndio Mungu wa dunia hii. Yeye huyu ndio mfalme wa anga yote. Kazi yake ni kufupisha macho. Ibaba ekeba hapana mumanya yo mweta na yo taede. Anaogopa watu wengi wasiende kule huyu bwana. Wabakie kwake. Haleluya.
Amen.
Kumbe na yeye ni Mungu. Na Yesu ni Mungu. Wa Mungu wawili ndio wanapigana kugombania wanani? Wanadamu. Haleluya.
Amen.
Nabo mwakani nasiro wala osoba beni. Oyeru ande beni. Ukienda kwa huyu sawa, ukienda kwa huyu sawa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanayependa huyu ni nani? Wapandishe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya tatu hapa kujai. Siku ya tano hapa kujai. Masali kujai kwa sababu nampenda huyu. Msipopenda huyu, msipojali hii, utampenda huyu. Haleluya. Utampenda huyu.
Mungu wa dunia hii.
Mungu wa dunia hii. Au muyatu.
Naona bwana wetu tulangisha njia. Tayari amesha kutuonyesha njia. Ni lazima tumfuate. Zemuri. Zemuri ndio Mungu ni. Ulimwengu emungela bulangene. Haleluya. Haleluya. Hebu tumpigie Bwana makofi. Soma Waefeso 2:2.
Efeso 2:2. Efeso 2:2 inasema, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata, kumradhi, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tunampenda huyu Bwana. Huyu Bwana atendaye mambo ya giza giza. Na roho wa huyu Bwana atatenda kazi ndani yako kwa sababu umefungua nini? Njia. Njia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napenda kuwafundisha maadui ambao wanakuzingira. Amen.
Amen.
Na huyu Bwana tayari na yeye ametengeneza njia ya wewe kushinda. Mungu akitubariki ingine siku basi tutaona hizo njia. Na Mungu awabariki. Amen.
Amen.